Kananicko, inakuwaje?
Yes, mambo iko vitu kabisa.
Habari ya masiku.
Iko poa.
Kwanza nataka nijue hii yako inakuanga dread ama inakuanga ni watu wengi wanauliza.
Hii inakuanga dread ni design wenye unaweza zikunja, unaziroll.
Unaziroll? Oh.
Yeah.
Wewe ni mwimbaji wa Ukambani mwenye ametamba sana na ngoma za rumba.
Sarumba.
Mbona uliamua kufanya rumba?
Rumba, unajua zile nyimbo ziko na sijui mnaweza hitaji.
Zile Ziko na ka feeling fulani.
Ka feeling fulani zinaweza lea mtu.
Yeah.
Na kuanga poa sana.
So nikuulize, ulifanya kuona kule kwengine kuna competition sana, kuna ushindani sana, ndio maana ukaamua kufanya rumba ama ilikuwa
Hata si competition. Mwanzoni nilikuwa kwa gospel, nilikuwa na kwa church.
Gospel?
Si ati nilikuwa naimba gospel, lakini nilikuwa naenda church sana Rongai.
Okay, waimbaji wa Ukambani tumezoea sana, wao wanasema mimi nilikuwa nafanya kazi kwa Ken wa Maria, mimi nilikuwa nafanya kazi kwa Maima. Wewe kama Kananicko, ulipitia bandi ipi ndo ukalea bandi yako?
Mimi sasa siwezi kasema nilipitia bandi fulani. Ni ile tu nilikuwa najifunza funza. Naweza sikia tuseme Ken wa Maria naimba pahali, naenda tu nasikiza. Kama naweza pewa tu bass nicheze kidogo. Hivyo tu. Lakini si ati mtu fulani akaniajiri.
Hujaiajiriwa?
Hapana. Hapana.
Bandi ya Kananicko ilianza lini?
Ilianza tuseme sasa iko na 5 years. Lakini sikuwa natoa nyimbo. Sikuwa na uwezo.
Oh. Saizi naona kila weekend uko na show, like today tuko hapa Cloud 9 na uko na show hapa. Jana ulikuwa na show town. Yani kila wiki uko na show.
Jana ilikuwa vizuri. Yeah.
Siri ni gani?
Sasa si ati siri, ni vile tu ukiimba wimbo mzuri, watu wakikupenda ni hivyo.
Oh.
Right, Kananicko, ningependa kujua kwa hii game saa hii ni miaka kama ngapi?
Yeah. Kwa muziki.
Yeah.
Kama tuseme kama 4 hapo. Ndio nimeanza kujulikana.
Miaka 4. Okay, wewe ukianza usanii, ni nani alikuwa mentor wako sana sana ndo ukaanza kufanya hizi ngoma zako ambazo unazifanya za?
Kuna jamaa anaitwa Masinga Maingi. Alikuwa mwimbaji wa hizi nyimbo za rumba.
Naam.
Za one man.
Okay, kwa wale saa hii ndo mara yao ya kwanza kukuona.
Yeah.
Hebu unaweza ukawapa hint ya kile kitu ambacho unakifanya.
Unajua wengi husema ile gitaa ni ngumu. Unajua one man ni wewe unaimba na ile gitaa unaicheza. Na usikose.
Naam. Naam.
Unajua solo unaweza imba ucheza na unyamaze uimbe na uache kuicheza. Lakini ile ni kama rhythm.
Naam.
Ukianza kama hakuna kusimamisha, kama ni 3 hours.
Hakuna kusimamisha.
3 hours.
Okay, ni wimbo yako gani ambayo ukiperform unasikianga ya?
Nyimbo zangu ni mingi sana, sema ile wanaijua sana ile Angela.
Lakini kuna ile yako your favorite ambayo ukifanya tu unasikianga hii inakunguza na inaguza mafans.
Angela. Ziko kama ile ya ukumbukange mazuri, ile ya Lilika na Mausio.
Unaweza kaguza kidogo kavoko kidogo tu. Kidogo tu.
Ile ya niki wako sana wina mondo utalilikana ama usio. Hiyo hivyo.
Na ngoma zako huwa unazivuta sana.
Yeah.
Kananicko, hakuna msanii apatanangi na challenge.
Yeah.
Wewe kama Kananicko, ni challenge ipi ulipatana nayo mpaka ukasema hii inaweza nifanya niache muziki?
Ni kweli. Sasa labda challenge sio mingi sana kwangu juu mimi sana sana mimi hukaa maisha kivyangu. Hata ni ngumu kunipata na wasanii fulani.
Wewe unaishi kivyako.
Naishi kivyangu. Mambo yangu nafanya kivyangu.
Kananicko, sana sana watu Ukambani husema muziki haiwezekani bure. Lazima uende Mombasa utengenezwe na mganga ukuje. Wewe umetengenezewa wapi?
Zamani hakuna kitu kama hiyo. Ile ni talent. Kama umepewa talent, hiyo hakuna kitu kama hiyo hata unaweza ongezea.
Utajitengeneza usirogwe.
Haya, hapana, hapana, hapana. Asubuhi amka, omba Mungu, kila kitu kitakuwa shwari.
So umesema umewahi kuwa na challenge za vyombo, gitaa, nini?
Vyombo unajua sasa kwa sana sana vyombo zilikuwa zimenisumbua sana.
Kuna wakati vyombo ziliwahi fanya usiperform, yani zikachelewa za kukodisha, zikafanya mpaka uahirishe show.
Sasa ni kweli.
Wapi?
Mpaka hata zinachomeka, inabidi nayo kukondesha, pesa hakuna. Yeah.
Saizi uko na Nissan yako ya band?
Zamani saa hii kwa sasa ndio natafuta. Unajua nimeanza kuinuka inuka juzi.
Lakini uko na gari kako ka kutembelea hivi.
Gari zenye natembelea naweza sema iko, lakini sitaki kusema sana juu naitaka. Inataka ile kitu poa ni ukitokea, wanajua huyu ni fulani.
So
Yeah.
Kananicko, kuna time inaweza ikafikia ukafanya gospel.
Gospel si ati hata ukisikiza nyimbo zangu mingi ni kama gospel juu nimelelewa kanisani.
ziko na maelezo fulani.
Saa na hata sasa ukiniita crusade naenda na perform.
Unaweza cheza gitaa crusade?
Yeah.
Okay.
Kananicko, December ni hii. Uko na plan ipi kwa mashabiki wako? Kwa sababu Tunategemea nyi hutoa sana ngoma za December, za watu wa enjoy za Christmas. Uko na plan ya kuachilia any ngoma hii December?
Naweza achilia lakini tarehe 23 hapo. Juu kuna moja nimetoa juzi. Nimeona imetambaa sana kwa YouTube.
Nimeona. Na video zako ni very clean.
Yeah.
Na hii mwaka umefanya vizuri, umekuwa na show nyingi.
Yeah.
Next year uko na plan ipi na band yako? Unajiona wapi next year?
Next year hata naweza tamani hata nje tuweze kuenda.
Kama nchi gani?
Ah, nje kama UK huko. Samahani.
So uko na plan ya kwenda UK?
Yeah.
So thank you sana for your time, Kananicko.
Yeah.
Tumeshukuru, uende vizuri na uchape ngoma kabisa.
Thank you.
Nicko, ningependa kukuuliza hii swali ya mwisho.